Pita.
Ndio.
Kupita kwenda wapi?
Mimi naenda nyumbani.
Ndugu wangu baba ananitia. Eh? Au nitoe shingo.
Mimi naenda nyumbani.
Kwanza sikia hata kwanza utambo kwanza.
Sio ya kwangu.
Wewe leta utambo. Sasa nini? Ah, shika.
Sasa simu.
Oh, wewe pita bwana.
Tina, Hansi imefika?
Abe bosi. Hapana bosi, hajafika bado.
Jana napo aliingia.
Jana pia hajafika kabisa bosi.
Hivi anafanya kazi kama babake.
Bosi.
Anakuja kwa muda anaotaka.
Ni kweli bosi.
Sawa. Akifika ambaye nikuta ofisini.
Sawa bosi. Ah, Ansi mambo. Wewe uko wapi? Ndugu yangu huku bosi amewaka. Sijui itakuwaje. Wewe kama vipi fanya uje. Maana ameniuliza kwamba jana hujaja na leo pia hujaja. Amesema ukija tu ndio ofisini kwake moja kwa moja. Basi kwa tutaongea baadaye.
Oa.
Vipi?
Vipi mwanangu?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Fresh mwanangu.
Da bora mwanangu. Nasikia sasa.
Ndio.
Haya, mzigo huu hapo, mzigo huu hapo.
Au sio?
Eh. Samsung.
Samsung eh? Wewe shilingi ngapi?
Eh, mzigo mimi na mia hizi 200.
Ah, 200 sio kweli bwana.
Kama mbona ongea shilingi ngapi?
200 sio kweli.
Angalia sasa mwanangu na wewe.
Bidi tukuletee hapa mwanangu.
Da.
Shika hii hapa.
Wewe mwanangu shilingi 10,000. Unasikia bwana, sio kweli bwana, ongeza hata kama hii hata 20 mwanao nikijijua, tunajua maisha ya rodi mwanao ile picha liishi.
Haina kweli. Sema nini?
Eh.
Mimi nakuongeza hii hapa mwanangu.
Da.
Nunua maji, nunua ndapili bwana.
Kwa hiyo mwanangu anaongeza mimi buku.
Kuhusu masuala ya kutumia mwisho wapi? Maana nyinyi vijana nyinyi.
Ah, hiyo simu mpaka mbinguni kwa Mungu Baba hela unatumia na kujisikia wewe.
Au sio?
Hakuna mtoto anakuzingua hiyo simu.
Kamatu au sio?
Au ukamate nani?
Ah?
Yakamatwa mimi ukamata wanao kamata babu. Yaani wewe leo hivi utakuwa mtoto aliyokusumbua au sio?
Au sio? Baridi bwana.
Eh, hakuna mtoto aliyokusumbua.
Haina kweli mwanangu. Nakubali mwanangu.
Baridi hiyo hivi mwanangu.
Saluti.
Yao. Kama kabisa. Unaona ripoti sasa hivi kazini. Ndio ingia ndio. Sheria ya kazi kuingia saa ngapi? Saa 2. Kutoka saa ngapi? Saa 12. Saa 12. Na nimefika kwa sekretari pale leo kumuuliza, kaniambia jana kuingia kabisa.
Bosi, mimi nishakwambia. Ukitaka nije kwa wakati, nifanye kazi kwa bidii, niongeze mshahara. Huwezi tafuta kijana mwingine. Hii kazi inaumiza. Kila siku nakwambia kitu hicho hicho. Kazi hii inaumiza bosi.
Lakini wakati tunaripoti kwenye kazi, sisi tuna kazi tulipewa. Fomu ya kazi na fomu ya mshahara tuliambiwa.
Sio taratibu bosi, kazi inabadilika. Mwanzo inakuwa hivi, baadaye inakuwa vile. Hata nilipoingia hapo wewe mwenyewe unaona mabadiliko. Kila kitu kinafanya kwa ajili yangu mimi ndani. Mwanzo ilikuwa hivi, lakini sasa hivi angalia kazi imekuja kwa ngumu.
Hata kama inabadilika. Mkataba ushasaini. Na lile ombi na wewe mimi nalifanyia kazi, sio kama nilikaa kimya. Kwa sababu kuna mambo mawili. Unapoomba ombi, lazima mimi nikae kwanza chini nitafakari na kurudisha majibu. Ila kabla sijarudisha majibu, huwa nakuja kazini kwa muda unaotaka wewe. Muda mwingine unaingia saa 4 mpaka saa 6, siku nyingine kazini narudi kabisa.
Haina maana ya kusema hivyo mimi ndio nitakuelewa kwa haraka haraka. Hujaniambia chochote. Na mimi na familia yangu niko na mambo yangu binafsi. So nakuja tu hapa, oh, ai saa hizi, njoo saa hizi. Alafu hela unaongea ni nyeusi. Mimi siwezi kufanana na pesa na huyu sekretari. Nimekwambia kabisa huwezi, tafuta mtu mwingine. Ukitaka ongeza mshahara, nimemaliza, full stop. Tusipigane kelele. Nakuheshimu sana, nataka kuvunja heshima, nakuheshimu sana.
Kumbe ni maisha ya ofisini tushageuka sasa wote sasa kama kambale. Fanya kazi ndefu na bosi ndefu.
Sasa unaona masharubu haya, masharubu haya.
Unaweza kukuta unajiona kama una ndefu kama mashariki.
Ah, masharubu haya. Safi sana. Mimi nimemaliza ndio hivyo. Tafuta mtu mwingine, huwezi, naongeza mshahara, unamaliza.
Kumbe.
Wewe Maya, inakuwaje? Mbona unalia?
Kaka, nimepolwa.
Umepolwa nini? Simu? Hivi wewe mtoto una akili sawa sawa? Nakuuliza wewe una akili sawa sawa? Yaani wewe ni mtu wa kuibiwa ibiwa kila siku. Unaibiwaje kizembe kizembe? Eh? Mimi kila siku nakuelekeza mdogo wangu eh? Kuwa makini ninapokuagiza, kuwa makini. Mara nyingine hii sijui mara tatu mara nne unaibiwa ibiwa. Wewe unajua ile simu mimi nina thamani gani? Kila kitu, yani kila kitu mimi nategemea simu yangu. Alafu wewe unakuja tu hapa kirahisi rahisi eti nimeibiwa. Ulikuwa unafanyaje mpaka unaibiwa hiyo simu?
Nilikuwa napita nikakutana na mtu kaniwekea panga shingoni, akanipora simu akakimbia.
Akili hauna, yani akili zako wewe chache, sijui umezipeleka wapi. Siku nitakuja ku Oh, vipi mzee?
Hivi kuhusu nini? Naona mtolea macho wewe. Unafananisha au na nani? Mbona msikia dogo?
Unajua huyu dogo kazingua. Huyu mdogo wangu lakini anazingua kila siku, mambo anayofanya yani ajabu ajabu yani.
Kuja na cheko.
Kwa sababu mjinga mpumbavu, bila kumfunza atakuwa anazoea kila siku yeye ni mtu wa kuibiwa.
Pia sema sababu. Achia basi cheko.
Niachie vipi?
Achia cheko bwana. Vipi bwana nielewe. Hapo usiniangalie kama hivi.
Oh, mjomba wako kwani umetokea wapi?
Nataka nilipotokea au sio? Tena sikia najua mazingira yangu nitokea.
Mazingira gani?
Mazingira gani?
Eh.
Wanakuambia mazingira gani? Kwa kiume unaniuliza.
Wewe vipi? Sikiza, sikiza. Sikiza.
Wewe sikia, tulia. Unampitia dogo pia kwa nini? Unampitia dogo. Kwa kiume unatembea na kamba rafiki yangu.
Vipi huyu atakuwa mwizi?
Kaka, mtu aloniibia ndo huyu.
Sasa mwanangu, kama kazi umepata.
Sina vie mwanangu.
Serious mimi nikwambie.
Uhakika be?
Uhakika. Kwa sababu iko hivi, kuna bosi wangu kule napofanyia kazi. Umeona?
Ndio.
Alikuwa anahitaji mtu kwenye kampuni yake pale. Umeona?
Naelewa.
Ya kazi. Sasa nikasema bwana, mimi na jamaa yangu, umeona?
Ndio.
Anaiweza tu hii kazi, umeona? Akasema yuko vizuri.
Ndio.
Nikamwambia yuko fresh.
Mimi mwenyewe sina kukubali mwanangu.
Umeona? Basi mcheki afu kesho uje naye, umeona bana?
Kesho yani.
Yaani kesho tu.
Yaani kesho tukilala leo kesho.
Sasa wewe unafikiri vipi?
Mwanangu wewe unanoga sana ujue mwanangu.
Eh?
Wewe mtamu. Mimi nakukubali sana.
Au sio? Kwa kinachotakiwa wewe kesho asubuhi na mapema.
Ndio.
Mapema.
Mapema sana.
Mikolo nipitie mageta.
Kazi nimepata.
Hii ninavyokuambia kazi umesha
Nimepata.
Uhakika yani.
Yaani hapa saa hizi tena kulialia sijui mtaani, oh sijui mazingira, sijui kazi, sijui vipi na nini.
Na mwanangu si unaona maisha yenyewe mwanangu, mimi nanjunga tu mwanangu, sielewi.
Wewe nione mimi napokuwa naenda narudi. Eh? Wewe unanionaje kwanza?
Mwanangu unanoga sana mwanangu.
Eh? Sasa wewe mwanangu ukaa unatembea na magambuti mara hivi sijui manyundo unatafuta kazi.
Mwanangu unatisha sana. Ah, mwanangu yani hapa niko na mchongo hapa lakini mwanangu mchongo hiyo ndio ushafeli sielewi. Labda nikajikunyata tu nitane nilale, hamna kitu.
Au sio? Sema sasa katika hiyo issue sasa mwanangu.
Ehe.
Wewe mwenyewe unaelewa mazingira ya town.
Naelewa.
Unaniungia vipi sasa?
Ah, mwanangu limeisha.
Eh?
Limeisha. Yaani nikishapata kazi, yani kesho yani kwanza hiyo kazi yani kesho yenyewe naona kuchelewa kufika hapo kwa job.
Uhakika?
Yaani nikishapata kazi mwanangu, ile mshahara wangu wa kwanza tu tushamalizana.
Oya maneno hayo. Unajua nimekupambania sana pale mpaka kukupatia kazi pale kwa ule bosi, maana alikuwa anahitaji kutafuta mtu mwingine, nikamwambia mimi na mshikaji wangu yuko mtaani tu analandalanda. Sema zingatia mwanangu hayo maneno.
Tushamalizana blaza, yani imeisha. Wewe si wangu mwanangu.
Mwanangu mimi ugaigai sipendi.
Ah, mimi mwanangu na ugaigai gani mwanangu? Show zetu mwenyewe unazielewa.
Au si?
Nikipata kazi mwanangu za mchongo, hata kama kazi zenyewe za kunjunga lazima nikupangilie mazingira.
Ndio hivyo.
Ah, mwanangu imeisha.
Maana wanakuambia ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni.
Ah, mwanangu naelewa hiyo kauli mwanangu. Mimi sitaki kuwa nyani sasa. Mwanangu si unaelewa? Mimi sitaki kuwa nyani mwanangu.
Au si?
Yaani mimi mwanangu nikipata kazi, yani kazi ikienda fresh, mshahara wangu wa kwanza mwanangu. Nishakumaliza yani kila kitu, tushamalizana nini fresh, kazi sitaendelea. Na mimi kila mshahara lazima ile chochote kitu.
Haina
Basi mwanangu.
toke.
Hebu niambie mambo mzima, ndugu yangu wewe.
Basi ndio.
Nipe mchapo. Vipi kuhusiana na bosi jana ulivyoonana naye?
Sana hizo bali nazo nichanganya akili. Bosi alizungua mimi nikamchana ukweli nimwambia.
Eh,
Ile kazi mimi akitaka niongeze pesa, akishindwa tafute mtu mwingine. Mimi siwezi kufanya kazi kwa mshahara ni afu unajua mimi nafanya kazi kubwa afu habari za kuumizana.
mm. Wewe vipi kama akikuachisha kazi?
Basi tu sina mpango na kazi yenyewe. Kazi maana siku nyingi. Elimu yangu najivunia nayo.
Oh.
Sasa nimemsomea nani sasa?
Unajiamini sana. Hiyo unajua nini?
Elimu ninayo.
Jana nilisikia namwambia Sele kwamba wajaribu kutafuta mtu mwingine. Nilikuwa namuulizia Sele kama kuna mtu ambaye anamfahamu amlete ofisini. Mimi nilikuwa nakushauri kwamba kesho hebu njoo ripoti ofisini, au wewe unaonaje?
Sikia ngombe kitu, yani sio kitu rahisi hivyo.
Eh,
Yani mimi siwezi kufanya kazi yani ya kuumia, afu ndo kila kitu mimi ndio control pale, yani kila kitu kwa mkondo mimi, alafu eti nafanya wewe unashika keyboard tu tata umemaliza, afu nafanya mshahara ni kweli.
eh, eh. Jamani, unajua hivyo ni vitu vya kuongea naye. Unaweza ukajaribu kuongea naye, lakini usiache kazi kwa hasira au kwa haraka kiasi hicho. Mimi nilikuwa nakushauri kesho uje kama bado hajaongea na Sele, ili kama kuna vitu mnaweza mkakaa mkafanya suluhu, uendelee na kazi, maana ofisi bado inakuhitaji.
Naelewa mnanihitaji kwa sababu ndo mnajua mimi ndo kila kitu. Ndio mnihitaji, yani nitafuta mwingine, ndio maana nimemwambia tafuta mtu mwingine, akishinda niongezee mshahara. Shida na basi, mimi sina msaada na yeye, nisaidie nini? Mimi hawezi kunipangia, nitakuja muda ujisikia, haiwezekani basi.
Lakini mimi nilikuwa nakushauri bora uje ofisini, yaani kushinda tu mtaani. Bora uje huku kama unatafuta kazi kwenye ofisi nyingine, lakini una kazi, kukaa tu mtaani utapoteza dira. Ungeendelea kufanya kazi pale pale ofisini, huku unatafuta na ofisi nyingine, ukipata unaacha, kuliko kuacha kama hujapata kazi nyingine. Au ulikuwa unaonaje? Hebu kulifikiria hiyo kidogo, tuangalie. Haya basi, poa, bye.
Kwa hiyo kuja nyumbani baadaye.
Bye. Nitakuja baadaye.
Saa ngapi?
Jioni jioni. Haya, bye.